Tunatamani kujua Emmanuel BJ ni nani?
Amina, amina.
Mm.
Emmanuel BJ, na ni watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza maswali kuhusiana na hilo jina.
Yeah.
Yaani Emmanuel BJ, kama neno BJ linamaanisha kwamba ni B inasimama jina la baba, ambao B ni Bumija, J ni Joel.
Mm.
Kwa hiyo niliamua kufupisha hivyo, nikasema niweke Emmanuel BJ kwa sababu kuna watu wengine nikisema Emmanuel Bumija, Bumija limekuwa gumu sana. Kwa hiyo kuna watu wengi wanashindwa kutamka.
Okay. Well, yeah.
Kifupi hicho inakuwa ni rahisi.
Mm.
Angalau hiyo kifupi inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo
Yes, imekuwa kama unique hivi. Mm.
sasa kuna watu wengine nikisema Emmanuel BJ, kwa mtu akisikia kwa haraka anaweza akasema Emmanuel DJ, mwingine BJ, yani mtu
Okay. Akasaundi kivyake.
lakini kiuhalisia ni Emmanuel BJ.
Mm. Okay. Emmanuel BJ ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni mzaliwa hapa hapa mkoa wa Kilimanjaro.
Mm.
Natokea hapa Kilimanjaro.
Yeah.
Mamangu anaitwa Latifa, anatokea kule Kahe, na kakangu anaitwa Ayubu au kwa jina lake lingine John, lakini sasa hivi ameokoka anaitwa Ayubu kutokea pale Mabogini pale.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo na mimi naishi hapa Msaranga.
Of course.
Msaranga pale maeneo Msufini. Ukifika pale ukimuuliza mtu yote Emmanuel BJ utaonyeshwa ninapokaa.
Of course. Sawa. Emmanuel BJ ni mwimbaji wa gospel music na kiukweli nyimbo zako zimekuwa na mapokeo makubwa sana.
Amina.
Sasa Emmanuel BJ, tutamani kupata safari yako ya uimbaji. Ilikuwaje ukaingia kwenye gospel music? Ama unajua kuna mwingine anasema nililala nikaota, sijui
Nikaota naimba hivi, akaamua kukurupuka na kwenda.
Maana tunaona ukiangalia age yake Emmanuel BJ akaamua kumtumikia Mungu, bado ni age ambayo kiukweli alifanya maamuzi sahihi.
Mungu mdogo.
Sasa kwa nini ukaamua kuimba gospel music?
Amina, amina sana.
Mm,
Yani kiuhalisia mimi nilikuwa napenda kuimba tangia nikiwa mdogo, na kwa upande wa babangu nina babangu mdogo ambaye ni pastor yuko kule Arusha, anaitwa Gideon.
mm, yeah. Mm, mm,
Sasa babangu yeye ni mwimbaji. Kwa hiyo naye ndiye alinilelea kwa muda mrefu sana, tangia nikiwa na miaka 8 mpaka nikawa mkubwa.
yeah.
Kwa hiyo hata kile kitu ambacho nilichokuwa nacho, alafu nikiona baba mdogo wangu vile anavyoimba, maana tulikuwa akienda kuimba mahali nakuwa kama dansa au nakuwa kama mchezaji, lakini kwao nilikuwa nafurahi sana baba vile anavyoimba, na mimi kile kilicho ndani yangu nikawa kinanisukuma.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa naanza kutunga nyimbo zangu kwanza nikiwa mdogo, natunga natunga taratibu, mpaka ilipofika 2019 nikawa ndio nikaenda kurekodi nyimbo yangu ya kwanza ambayo nilirekodi Arusha Studio Vision Sound.
Mm, mm, yeah. Wow.
Kwa hiyo ndio hivyo. Na
Hongera sana.
kabla ya hapo ya uimbaji nilikuwa ninapenda sana, yani napenda sana kuwa mwana maombi.
Mm,
Napenda sana kuomba.
okay.
Kwa hiyo kuna mama ambaye alikuwa ni mama kiroho, alikuwa akinilelea kule Arusha.
Mm,
Maana mimi nimekaa Arusha muda mrefu sana.
yeah.
Kwa hiyo Moshi hapa nina miaka kama miwili sasa hivi hapa.
Okay. Mm,
Kwa hiyo nilikuwa na mama kiroho ambaye nakaa naye. Kwa hiyo huyo mama ndo alikuwa ni mwana maombi, kwa tunapanda naye mlimani, tunafunga, tunaomba. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda kuomba na watu wengine wanakuja, ninaombea.
yeah. Mm,
Kwa hiyo namshukuru Mungu alishanipa kibali tangia nikiwa mdogo.
mm, okay.
Kwa hiyo ndo baadaye ilipofika 2019 nikapambana ingawa nguvu yangu ilikuwa ni ndogo sana, lakini namshukuru Mungu nilienda makanisani nikaomba watu wanisapoti, nikapata pesa, nikaenda kurekodi wimbo wangu wa kwanza ambao ni 2019.
Mm, okay. Mm, okay. Mm,
Lakini 2021, 22 ndo nikaja nikarekodi nyingine, na juzi juzi Mungu akanisaidia nikazindua albamu yangu ya kwanza kule Arusha Sarira.
mm. Wow.
Wow.
Makofi kwake jamani. Umetisha Emmanuel.
Anastahili.
Anastahili makofi. Kwanza ukiangalia ambayo kiukweli inakutia nguvu ewe mwimbaji ambaye una hustle. Unajua kumekuwa na waimbaji ambao wanaona kwamba labda uimbaji ni kuingia tu studio na kurekodi.
Ni kuingia studio na kurekodi basi.
No. Lakini Emmanuel ametupa picha kwamba kuna hustling. Kuna msuli lazima ukaze.
Alizopitia.
Yes. Lakini pia is not simple. Unajua hii ni huduma eh.
Ni huduma.
Hii ni huduma. Kwa hiyo alikuwa mwana maombi. Kupitia maombi yale akatoboa. Na hivi
Vipi kuhusiana na management?
Kiupande wa management mpaka sasa hivi bado sijapata management, ingawa ninapambana mwenyewe na baadhi ya ndugu ndo wananisapoti, na asilimia kubwa wananisapoti ni watu wanaonizunguka.
mm.
Ni watu wanaonizunguka ndo wananisapoti. Kwa hiyo kipindi nikitaka kwenda kurekodi nyimbo mpya, kuna baadhi ya watu ambao wanapenda kile ninachokifanya, kwa hiyo wanajitolea mchango wao, naenda na rekodi.
Mm.
Na ndio hivyo hivyo mpaka nikapambana, nikapata pesa, nikaenda nikafanikisha nyimbo zote, nikaenda nikarekodi na nikafanya uzinduzi, nikaenda kushuti video moja Dar es Salaam.
Mm. Mm. Okay.
Hongera sana, ni hatua kubwa sana Mary, ni hatua kubwa anaipiga Emmanuel.
Hongera sana.